Kama hamukukuja, sijui siku ya leo ningehubiria nani, lakini kwa sababu ya Mungu anawapenda na amewaleta mahali hapa, mimi ninasema ni asante mami kwa kukuja na wale wengine nyinyi wote. Asante mama kwa kunikaribisha. Asante hata mchungaji, hata kama hayupo hapa, tunasema ni asante kwa sababu amenialika tena katika nyumba lake. Pia nyinyi viongozi, asanteni sana kwa kuniruhusu kila mara kusimama mbele yenu. Na pia nachukua fursa hii kurudisha Mungu shukurani za spesheli ya kuwa amenitumia kama chombo tangu niokoke na akasimama pamoja nami. Kwa hivyo siku ya leo nasema ni asante, asante, asante. Mungu awabariki. Siku ya leo sina mambo mengi ya kusema, ila tu ni ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amenipa. Daudi alishikwa na roho kila mara, hata katika uandishi wake, kumwambia Mungu ni asante kwa yale yote amemtendea. Na siku moja huyu Mungu anasimama anamtolea Daudi ushuhuda. Anasema, I have seen a man after my own heart. Anamtolea ushuhuda kwa maana Daudi aling'ang'ana sana akae katika njia za Bwana. Hivyo basi kama wasisi wa Kristo, mimi na wewe na mwingine tunatakiwa kung'ang'ana sana tukae katika njia za Bwana. Ingawaji mara nyingine tunaweza tukatoka katika njia za Bwana, lakini Daudi anang'ang'ana kukaa katika njia za Bwana. Ingawaji alikuwa anakosea, lakini Mungu alikuwa anamsamea kila mara. Ndio maana akaona anamwambia Bwana, usihesabu makosa yangu. Bwana, usihesabu dhambi zangu, zivute dhambi zangu. Ni kweli kabisa, mimi na wewe tunaweza tukakosea, lakini Mungu amebeba msamaha kwa ajili yangu na wewe. Ni kweli tunaweza tukatoka katika njia za Bwana. Ni kweli kama mwanadamu tunaweza tukakosea, lakini Bwana anabeba msamaha kwa ajili ya maisha yako. Na Bwana akikusamea, maisha yako iweze baki vile ilivyo. Hebu nikuonyeshe, Bwana anamtolea Daudi ushuhuda. Ushuhuda wako ule unatolewa na watu huko namna gani? Leo hii nikiulizwa habari za mmoja wenu, nitatoa habari inakaa namna gani? Mwenyezi Mungu anamtolea Daudi ushuhuda. Nataka ujiulize ya kwamba leo hii Mungu akianza kuongea kuhusu wewe, ile ushuhuda atatoa, hatatoa ushuhuda unakaa namna gani? Hatatoa ushuhuda wa namna gani? Leo hii Mungu akiongea kuhusu mimi, hatatoa ushuhuda unakaa namna gani? Ni kweli tumetoka familia zinakaa vile zinavyotaka. Ni kweli mazingira yale tumezaliwa ni hatari. Ni kweli tuliokoka tukiwa pabaya. Daudi anamwambia Bwana, asante kwa sababu ulinitoa katika shimo ya uharibifu. Ni kweli siku moja Daudi alikuwa katika shimo ya uharibifu, lakini Bwana akaja akamwokoa na akamkomboa. Ni kweli kabisa, environment, mazingira yale ambayo tumetoka ni mazingira ambayo ni hatari sana. Mazingira ni kweli mami, mazingira ambayo umelelea watoto wako ni mazingira ambayo ni hatari sana, lakini Mungu akisimama hakutolea ushuhuda, hatatoa ushuhuda unakaa namna gani? Wacha Mungu, watu wakitoa ushuhuda watakutolea ushuhuda unakaa namna gani? Nasema mtumishi, mimi nimekaa mazingira mbaya sana, ambao wale ambao wamenizingira hawanitakii mazuri. Huyu Daudi ambaye anatolewa ushuhuda na Mungu Ni kweli Daudi alijua anawindwa kila siku. Maadui wa Daudi wanaweza kuwa wanakuwinda kila siku. Ni kweli upate amani katika kazi zako, unawindwa kila siku. Daudi anamwambia Mungu, Bwana, linda nafsi yangu. Maadui wanawinda nafsi yangu, wanamezea nafsi yangu mate kila siku. Ni kweli Mungu alijua Daudi anawindwa. Ni kweli Mungu alijua Daudi anaweza akatoka katika njia zake, lakini baadaye Mungu anamtolea ushuhuda. Ushuhuda wako uko namna gani? Ushuhuda wako uko namna gani? Hebu guza mtu muulize, ushuhuda wako uko namna gani? Basi ni nini inamfanya Daudi atolewe ushuhuda na Mungu? Kwa sababu ukiona mtu unayotolea ushuhuda ama unaomtetea, ina maana fulani ya kwamba kuna jambo amelifanya ama kuna mahali ambapo ametembea ama pengine amekutii. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Acts 13:22. Acts 13:22. Let us start there. Acts 13:22. Acts 13:22. Haleluya. Ushuhuda wako uko namna gani? Wengine wetu tukikaa katika njia za Bwana, ipo siku Mwenyezi Mungu atatutolea ushuhuda. Acts 13:22. Biblia inasema, na alipokwisha kumwona huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aliyenipendeza, aliyependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Haleluya. Mungu anasema alipokwisha kumuondoa huyo anaongelelea Sauli. Ukisikia huyo alipomwondoa huyo, huyo alikuwa ni Sauli. Wakati huo ndio Sauli alikuwa anaongoza. Wakati huo Sauli alikuwa mfalme. Wakati Daudi anakuja kufanyika mfalme, kulikuwa bado na mfalme mwingine, na huyo mfalme alikuwa Sauli. Basi Bwana akamwondoa Sauli ndio aweze kumweka Daudi katika ufalme. Haleluya, haleluya. Kumbe Bwana atakutafutia nafasi mahali hakuna nafasi. Ingawaje hata kama nafasi unayotaka inaweza kuwa na mtu, lakini Mungu ana uwezo wa kukutafutia nafasi katika ile kazi unayotaka. Ni kweli ile kazi unatafuta iko na demand na imehold sana, hakuna space yako, lakini Mungu ana uwezo wa kuondoa wengine ndio ile akuweke pale. Haleluya. Wakati wa Sauli akiwa anaongoza, stori ya Sauli na Daudi mnaijua, wamesumbuana sana. Haleluya. Wamekimbizana huku na kule, vita na wapi, lakini Daudi hakuwa na react, hakuwa anatoka katika mwili afanye kama mwanadamu. Saa ingine alikuwa anamsamea, anaona huyu ni kweli Bwana leo amenishikia huyu. Mungu naye anaweza kushikia mtu haone vile utaamua. Mara nyingine Daudi alipata nafasi nyingi za kumuua Sauli, lakini hakumuua. Na ni kweli alijua Sauli anamuinda kila siku. Ni kweli alijua Sauli hakulala akimuinda, Lakini saa nyingine Mungu anamshikia Sauli na anamleta katika mikono yake na anamsamehe. Anamwambia, mimi najua naheshimu mfalme, naheshimu mfalme. Anaheshimu mfalme akiwa ajui siku moja atakuja kuwa mfalme, na yeye akawindwa vile vile Sauli alikuwa anamuwinda. Kuna wengine watakaokuja kumuwinda wakitaka kumuua. Ndiposa anamwambia Bwana, Bwana, linda nafsi yangu, linda nafsi yangu, nilinde Bwana, kwa sababu maadui kila siku wanakutafuta. Lazima Bwana alinde nafsi yako, lazima Bwana alinde jamii yako, kwa sababu maadui kila siku. Haya maadui walikuwa muda wa Daudi, walikuwa wakati wa Daudi, si eti ya kwamba wako siku hizi, wako na wanatuwinda. Kuna mtu ataamka mahali ameamka, anataka biashara yako ikufe. Haleluya! Kuna mtu ataamka mahali ataamka, anataka jamii yako ishe. Kuna mtu ako mahali anakuwinda mami kila siku, anataka ulemewe na ile kazi unayofanya. Ni kweli tunakaa mazingira ambayo ni hatari sana, lakini ni kweli tuna Mungu anayetupenda na anayetujali. Tuna Mungu anayejua kesho yetu. Kuna Mungu anayejua zile njia tunapita. Ni kweli wakati wa Daudi maadui wako wanamuinda kila siku. Ndio maana kuanzia chapter 1 mpaka 50 Daudi anamulilia Bwana, anamwambia ni kweli hao watu wananiwinda, ni kweli wanataka kuniangamiza, ni kweli maisha yako iko hatarini, lakini ni kweli tuna Mungu anayetupenda na anajua ya kwamba atatuacha. Ni kweli tunaweza jipata kwa shida, lakini Mungu hako kweli kwa sababu ya kutusaidia. Daudi anamwambia Bwana, usiende mbali na mimi, usiende mbali na mimi. Wakati huu ni kuna mateso yanayonipata, Bwana usiende mbali na mimi. Alikuwa anajua ya kwamba katika hanga ya maisha yake anaweza patana na mashida mingi sana, lakini baadaye anajua Mungu akiwa karibu na yeye, maisha yake itabaki vile imekuwa. Ni kweli sisi tunaweza kupitia mambo magumu sana. Ni kweli ndugu yangu umekosa kazi kwa muda mrefu. Ni kweli kabisa umekosa kazi, lakini Mungu yuko kwa ajili ya kukuhakikishia kwamba umepata kazi. Maisha yako itabaki vile imekuwa. Wakati huo Bwana akaona muondoe Sauli ndio aweze kuweka Daudi katika uongozi. Haleluya, haleluya. Guza mtu mwambie, wacha mtu aondolewe, mimi niingie. Haleluya. Anasema alipokwisha kumwondoa huyo akamuinua Daudi. Hebu sikia. Kumbe Bwana akiondoa anainuanga mwingine. Haleluya. Bwana akiondoa, akaondoa Sauli ndio akamuinua Daudi. Ni kweli Bwana anaweza ondoa watu fulani, na ni kweli anaweza kukuinua. Anakuinua ndio patikane ushuhuda ambao utatolewa. Haleluya. Baada ya kumuinua Daudi, alimuondoa Sauli na akamuinua Daudi, ushuhuda ulipatikana. Haleluya. Wacha waondolewe na wewe uinuliwe, ushuhuda upatikane katika maisha yako. Wacha wanaowapangia mabaya watoto wao waondolewe, ili watoto wako wainuliwe, ushuhuda upatikane. Anamuinua Daudi ili ushuhuda upatikane. Anasema akamuinua Daudi hawe mfalme, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona mwana wa Daudi, mwana wa Yese. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aliyependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Sikiza hii. Bwana akikuinua, Ukipendeza moyo wake, lazima ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Lazima ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Anasema ili amwinue Daudi, alimpendeza moyo wa Mungu. Na ndio maana katika uandishi wa Daudi kunaonekana hekima tofauti na ile ya watu wale wengine. Uandishi wa Daudi alikuwa anaandika kile ambacho kilikuwa ndani ya roho ya Mungu. Daudi, he was the only man alipata access ya kujua roho ya Mungu. Alitambua ni nini Mungu anapenda, alitambua ni wapi Mungu anataka, na akatambua namna maadui wanavyoshambulia wanadamu. Akatambua ya kwamba hizi ndio njia namna maadui wanavyokufuata kila siku wakitaka kukuangamiza. Kwa sababu this man, roho yake ama moyo wake uliunganika na moyo wa Mungu. Namna Daudi alivyokuwa anafanya kazi, alifanya kazi namna Mungu alivyotaka. Ndio maana Bwana akamuinua. Na kama ni uovu, Daudi alikuwa tu muovu kama mwanadamu. Kuwa muovu haiwezi zuia mpango wa Mungu kutimia katika maisha yako. Basi kama wewe ni muovu na unafanya dhambi mingi, Mungu huwa anakutangaza kwanza, unakuwa chombo kisafi na anaanza kukutumia. Haleluya! Ni kweli sisi ni wanadamu, tunaweza tukakosea. Haleluya! Daudi siku moja amerealize Psalms 9:3. This man kuna kitu amejua. 9:3. Kuna shimo alikuwa ameingia. Haleluya. 3 inasema, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma. Haleluya. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuanguka mbele zako. Haleluya. Kuna kitu Daudi alijua, na akajua ya kwamba anapiganiwa na Mungu, na akajua ya kwamba maadui zake hurudi nyuma, na wao wenyewe hawa maadui wanajikwaa wanaanguka. Kwa nini wanajikwaa wanaanguka? Ni kwa sababu ya kuwa Mungu alikuwa pamoja na Daudi, na chochote kingeweza kutaka kudhuru Daudi, Bwana immediately angehusika kuzuia Daudi asidhuriwe. Ndio maana kutoka mwanzo hadi mwisho kuzaliwa kwake Daudi, Daudi hakuzaliwa environment ilikuwa mzuri. Alizaliwa, anasema mama yangu alibeba mimba hofuni, hatarini, mazingira yasiyokuwa mazuri sana. Alijua ya kwamba maisha yake haikuwa mazuri. Alipitia mahali kutoka tumboni kufika mahali amefika. Daudi akajua ya kwamba kwanza kabisa akajua yeye ameumbwa kwa siri na kwa ajabu sana. Lakini vile alivyoumbwa kwa siri na kwa ajabu, alitambua ya kwamba vivyo hivyo basi mbeleni ina uwezekano Mungu akanitumia. Ndio maana anamwambia kutoka mwanzo, Bwana ulinilinda, umenizuia, umenipigania, nikafika mahali nimefika. Bwana usiniachilie. Kwa hivyo Bwana alitembea na wewe. Ni kweli Daudi alizaliwa mazingira yalikuwa na hofu sana, yalikuwa mazingira mabaya sana, lakini Bwana aliweza kumpigania mpaka hadi mwisho, akampigania, akamuinua na akamtolea ushauri. Kama mwanadamu, mara mingi Daudi alikosea. Kama mwanadamu, mara mingi ni kweli jamaa alikuwa anaongozwa na Mungu, lakini alikosea mara nyingine, lakini Mungu hakumwacha. Hata akikosea alikuwa anarudi tena anamtakasa.
na anabadilisha maisha yako. Naomba hivi, Bwana akutakaze na abadilishe maisha yako na akuinue juu kiwango ambacho wewe utadhania umeinuliwa. Wengine kama sisi tumebebwa na anga, tulizaliwa katika bonde ya mifupa mikavu, tulizaliwa katikati ya umaskini, tumezaliwa katika boma ambazo misingi yao ni misingi ambayo ya kishetani, lakini Bwana ametupitisha hapo na kutufikisha mahali tuko ili aweze kutuinua na atubariki na atupeleke kiwango kingine. Mimi nina uhakika ya kwamba wengine tukisimamishwa hapa tutoe ushuhuda, ile ushuhuda tutakaotoa itakuwa ushuhuda wa kutisha. Lakini Zaburi wa 24 mpaka 26 Bwana anamtolea Daudi ushuhuda, kwa sababu Bwana intention yake kwa Daudi ama intention yake kwa mwanadamu ni kuondoa wengine wasiomtii na kuinua wengine wanaomtii. Haleluya! Kazi ya Mungu ni kuondoa wale wasiomtii na kuinua wale wanaomtii. Anamuinua Daudi. Kile Saulo alikuwa na experience kama mfalme, bado Daudi ali experience kama mfalme. Lakini lazima umpendeze Mungu, lazima roho ya Mungu ikupende ndio akuinue kwenda kiwango kingine. Wengine wetu tunahangaika katika kiwango kimoja ni kwa sababu bado hatujampendeza Mungu. Wengine ndani yetu kuna vision zinatakiwa zichipuke na zifanye kazi, lakini zimekwama ni kwa sababu bado hatujampendeza Mungu. Wengine wajaolewa bado ni kwa sababu bado wajampendeza Mungu. Kama Bwana ukimpendeza anakuinua. Hivyo basi tukipendeza Bwana atatuinua. We will not remain on the same place. Wengine wetu yet we have not noticed tuko wapi, na ule Mungu ambaye ametushikilia bado hatujajua ako namna gani. Ukimkubali Yesu na kufuata njia zake na kusikiza sauti yake, your life will not remain the same. They shall have a testimony about your life, what God has done in your life. Watashuhudia. Ni kweli watashuhudia. Bwana akikuinua, ni kweli watashuhudia. Waliokucheka siku moja, ni kweli watashuhudia, kwa sababu Bwana yeye ndio ametangulia kukushuhudia, au wengine lazima wakushuhudie. Ndio maana na yeye anakutuma ulimwenguni, wewe mwenye haki, nenda ulimwenguni ukashuhudie wengine. Haleluya, haleluya. Ushuhuda ndio huu, kumjua Bwana wa kweli, kujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hii ushuhuda anashuhudia kwa sababu Daudi anamjua. Daudi alijua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyotuma. Lazima ung'ang'ane kabisa kama Mkristo Kama mtu anayependa Mungu, ung'ang'ane zaidi kumjua Mungu, ndio maisha yako ibadilike. The more unamjua Mungu, the more maisha yako itabadilika. The more unajiavail vizuri the right time, the more you are doing the right thing, the more God grace inakukaribia. Neema ya Bwana inakuja inakuwa karibu na wewe kwa sababu unafanya kile kinachofaa. The more unajikubali ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu na natakiwa nikae kama mwana wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni mwana wa Mungu, lazima uwe na roho ya Mungu ndani yako. Hallelujah.
Amen.
Your strength, your story will change when you start honoring God. Ukianza kumtii Bwana na kujikubali katika maisha yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na utarithi yaliyomo ndani ya Mungu, lazima ukae kama mwana anayeitanishwa na Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana hamtolei Daudi ushuhuda kwa sababu Daudi ni special kuliko wewe ama mwingine. Anamtolea Daudi ushuhuda kwa sababu Daudi alifuata sheria zake, hata hakuhesabu makosa yote Daudi aliyoyafanya. Ni kweli Daudi alikuwa na anointiwa, he was anointed 3 times. A man who is anointed 3 times. Then in our ears, by our view, that this man is holy. Huyu mtu atakiwa hawe mtakatifu. Lakini on the same time vituko anazozifanya, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anamtolea ushuhuda. It means that sometimes Mungu angalii makosa zetu. Mara nyingine anaangalia namna tunapotii sauti yake na tunamkubali kukaa na yeye. Guza mtu mwambie kubali kukaa na Mungu. Daudi akasema kumbe kukaa karibu na Mungu ni kuzuri. To stay near God is good. Kwa sababu alijua ukikaa karibu na Mungu hautatoka nje ya njia zake na sauti yake. Hallelujah.
Amen.
I want to pray for you. Hallelujah.
Amen.
Before I pray, twende Zaburi 100. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
I want to read Zaburi 100. There is something I want to speak there. Hallelujah.
Amen.
Umelala. Zaburi 101. Ni kadogo tu, si kubwa sana. Hapa ni Daudi alikuwa anasema, anaongea. Anasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo ya malisho lake. Angalieni malangoni mwake kwa kumshukuru, juani kwake kwa kumsifu. Mshukuruni, limidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Haleluya.
Amen.
Daudi alijua moyo wa Mungu. Mungu anapenda shangwe. Mungu anapenda shukrani. Anapenda mtu anayebeba roho ya shukrani. Anapenda mtu anayebeba roho ya kutii sauti yake. Kwa hivyo basi, watakiwa upende Mungu, kwa sababu huyu Bwana ambaye ako ndani yako anapenda nafsi inayotii sheria na kufuata sheria zake.
Ukikaa katika njia za Bwana, maisha yako itabaki vile umekuwa. Kwa miaka mingi, when I was not saved, niling'ang'ana na maisha manually. Uking'ang'ana manually, shetani huwa anakubahatisha, unapata kakitu unakaa kama umeridhika, na wewe katika nafsi yako na mawazo yako utaona uko sawa, na upate ya kwamba huna shughuli na Mungu na huna shughuli na mambo ya Mungu. Hivyo basi Mungu anaweza akakuacha kwanza ukule raha ya siku mbili, na unapomaliza unaingia katika kifungo. Daudi alisema hivi, kuna watu wamefungwa katika shida kwa sababu ya kutomtii Bwana, kwa sababu ya kutomkubali Bwana. Basi hawa watu wako pale nje. Kuna watu ni kweli wako na pesa, ni kweli wako na pesa za muda, lakini zikiisha wanaanza kuingia katika kifungo cha kutomtii Bwana na kutotii sauti ya Bwana. Ni kweli wachungaji wana kibarua, kwa sababu wengine wanakuja wako katika kifungo na wanataka kuombewa. Haleluya! Kuna mtu ako katika kifungo cha ugonjwa fulani, si eti ya kwamba hawezi pona, bali anaweza pona akimkubali Mungu na kujirudia kuona makosa yake. Isaia akasema hata usikatae kuwafundisha makosa yao, hubiri makosa yao, kwa sababu usipohubiria makosa yao hawatajua hatari ya kutomkubali Yesu Kristo. Watafurahia sana wakikunywa huko kwa klabu, watainua mikono, watacheka, watasikiza reggae, watalala huko, asubuhi inafika, lakini starehe zikiisha, anaingia katika kifungo. Ni kweli ana pesa ya kulewa na ana muda wa kukaa kwa klabu, lakini hana muda wa kukaa kwa kanisa. Ni kweli hatukatai, lakini ukimaliza raha ya dunia utaingia katika kifungo ambayo ni kifungo cha wewe ulimkataa Mungu ukaingia kwa vitu zisizofaa. Paulo anasema walifanya mambo wakajifunjia heshima ya miili yao. Na unapojifunjia heshima ya mwili wako, ni kweli uliingiza mwili wako katika uharibifu kwa mambo ya anasa na ukasahau na Mungu, lakini iko siku utaingia katika shida zako na unamhitaji Mungu akusaidie, lakini hawezi kuja. Ndio maana akasema kwa kusudi, mtafute Bwana muda na wakati anapopatikana. Because he knew katika haya maisha kuna watu watakaotokea wamebebana na shida zao, na kwa sababu walimkataa, anakuja anawaondokea, wanaenda kuomba msamaha kwa miungu ambazo wamezibeba. Wewe ulilala kesha ya klabu kila siku, kila siku, kila siku, kesha klabu kila siku, kila siku, kila wakati, kesha klabu. Wakati shida itakaokupata wewe rudi kwa klabu tu, uende ukasaidikie huko. Miaka 28, even one day they don't serve God. They don't say thank you. More than 50 years, you cannot say a one day thank you Lord. Lakini shida zinapokuja, unahitaji huyu Mungu akusaidie. Unataka Mungu asimame na wewe, unataka Mungu akuponye. Daudi akajua ya kwamba alipojua siri za Mungu, akajua siri za Mungu, siri za Mungu za ndani, ya kwamba tutaishi tukimshukuru Mungu, tutaishi tukijua njia za Bwana.
Alishikwa na roho wa kumwambia ni asante, na akamwambia Mungu ni asante kwa sababu Mungu alimtoa katika shimo ya uharibifu. You cannot suffer when Christ is in you. Yesu akiwa ndani yako hauwezi teseka, lakini ukiwa nje ya Mungu, ukiwa nje ya Yesu, ukiwa huna muda na Yesu, ukiwa umejiweka kwa mambo ya anasa, ipo siku utakaomtaka Yesu akusaidie na anaweza akakosekana. Leo hii mimi asubuhi nimepatana na kijana ambaye amepigwa na stroke, anang'ang'ana akienda kanisani. Alikuwa anatembea namna hii, nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia mimi naenda kanisani. Hii jambo likanipa nguvu ya kwamba hata ugonjwa hauwezi kutuzuia kufika kanisani. Huyu jamaa amepigwa na stroke, mwili wote yote una nguvu na ako peke yake njiani, lakini ndani yake anajua ya kwamba kanisani akienda atakutana na Mungu na atamsikiza. Kuna mambo huwa naona yananitia nguvu. Jamaa amepigwa na stroke mwili wote, na hata kurudisha miguu hivyo hawezi, na hata mikono kukunja hivi hawezi, lakini huyu kijana anang'ang'ana. Kama wazee wanne waliona ya kwamba watakaa pale wakufe, na walichukua hatua wakaamua ya kwamba sisi tutasonga mbele, we will not stay here until we die. I think this man alisema sitakaa kwa nyumba mpaka ningojee nikufe, kwa sababu kwa nyumba hakuna mchungaji na pengine hakuna TV kwa nyumba. Na yeye akaamua ya kwamba mimi nitang'ang'ana nifike kanisani, nipatane na Mungu, nimwambie mashida yangu. Yeye akang'ang'ana, mimi niko na motorbike, yeye ako kwa miguu. Nikamuuliza nikubebe, akaniambia mchungaji, mimi nimefika, kanisa iko pale. Nikamwambia basi nenda na Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kile unachoenda kutafuta kanisani, ana uwezo wa kukutana nacho. Ama jamaa walikuwa mazingira mabaya. These men walikuwa mazingira mabaya, walikuwa wanne wao na walikuwa na ugonjwa wa ukoma ambao ulikuwa umewapata. Basi nyakati hizo ukigonjeka ukoma haukuwa unakaa na watu karibu, wewe ulikuwa unakaa unatengwa na unafungiwa mahali ili usigonjeshe watu wengine, unaenda unawekwa mahali. Lakini nashukuru Mungu, waliambiana ya kwamba we will not stay here and then wait until we die. Waliamuka, waliamuka, waliamuka katika hali yao, waliamuka. Mpendo, unaweza kuwa uko na hali fulani umepitia. Mimi nimekuja nikupe ushauri ya kwamba amka na uanze kutembea. Usingojee hali hii ikulemee, usingojee hali ikufunge. Wewe amka, nenda kanisani, hapo ndipo utapatana na Mungu na atakusaidia. This man walikaa wakaona njaa imewafikia na hawatagoja wakufe. Wakirudi kwa watu wao, watu wao watawaua kwa sababu ile ugonjwa wako nayo ni ukoma. Na wakati huo vile nimekuambia, hawako wanataka mtu ambaye amegonjeka hii ugonjwa ya ukoma. Ulikuwa unafungiwa mahali na usishirikiane na mtu yoyote, kitu yoyote. Na wakajua pande hii kuna maadui zetu ambao ni maadui ya watu wetu, na tukienda huko hatutangoja tukufe. No, walishikana. Biblia inasema walishikana. Haleluya!
Haleluya, haleluya. Ni kweli tunapitia hali tofauti tofauti sisi wote, lakini tushikane. Haleluya. Kilichowaponyesha akiwa na hii ugonjwa, kutembea ni shida, lakini walishikana na wakaenda wakitetemeka, wakitetemeka, wanaelekea pande ile maadui wako, lakini Biblia inasema maadui walikimbia wakawaachia kila kitu, machakula na vitu za dhamana. Ni kweli tuko na hali zimetufunga, lakini mimi na wewe tukishikana na tuombeane, maisha yetu haitabaki the same. Maadui hawatatukaribia. Wagonjwa wale wagonjwa watapona. Haleluya, haleluya, haleluya. Some of us, kuna hali huwa tunajipata na unapata ya kwamba hata una mtu unaweza mpigia simu umwelezee shida zako. Wengine tumekopa, tumekopa, tukakopa, tukakopa mpaka watu wa kukopa wakakosekana. Wakati uko katika hii hali, hauna mtu unaweza pigia simu, hauna mtu unaweza muelezea na shida zinazokupata, lakini mimi nakutia nguvu, usikate moyo. Kunaye Mungu anayesimama na watu wake. Tumetoka mbali, some of us tumetoka mbali. Wapendwa, usijihisi ni kama uko peke yako. There is a God who is in heaven, ambao tumefanya jina lake kuwa ngome lake. Hapo ndipo tunakimbilia sisi wote. Wacha kukimbilia wanadamu, kimbilia Mungu na atakusaidia. Kimbilia Yesu na atakusaidia. Wacha roho shida zikikuja, kukimbia kwa Lord kwanza, kimbilia Yesu kwanza. Anaweza kukupa roho kutatua shida zako bila maloni. Let me give you a testimony. In my life, nilikuja nikajifunza shida ikinipata, everything. Even some of my properties zenye niko nazo, zingine nimeinquire in terms of loan, na nikagundua ya kwamba loan ni utumwa. Na shida ikinipata, nikikimbia ofisi yenye nachukua pesa, nachukua, zinanimalizia shida, zinamaliza ile shida niko nayo, lakini nimeacha shida ingine kwa ofisi. Na in many cases nilikuwa naekelea mambo my properties zile niko nayo, logbook, sometimes I do ndio nipewe this loan. So I'm risking kila ambacho Mungu amenipa, haleluya, kwa kitu kidogo. Ninahitaji tu 24,000 na nachukua kitu ya 300,000 ama milioni 1 na peana. That is where we are. That is our condition. Nilikuwa nimejifunza, natoka naenda nataka loan, nachukua loan ya bike moja napeleka. I'm given that 27,000. Ukiongeza na hii interest yake inakuja kama 52. I'm given 27,000 na nimelipa 52. Na nimeacha logbook ya 152,000. So nani amepewa wengine loan mingi? Nimepea property ya 152,000 na wakanipea 27 na nafaa niwalipe 52,000. So wamebaki na pesa yangu inatoshana aje? Wamebaki na kama 200 and something until nimalize. Na hivyo basi saa hizi tunaongea, that is where young people they are. They are losing because of knowledge. They are losing because they don't know what they are doing. Saa hizi nimeona vijana wengi wamechukua motorbikes hizi za loan. You have struggled until umemaliza ukalipa.
After kumaliza, hao watu wanakuambia kuna loan wanapeana. Na kwa sababu wewe una pesa, kwa sababu umekuwa uking'ang'ana kulipa hiyo kitu, you take back hiyo kitu mahali utachukua, unaacha logbook, unapewa 27,000. In the process, some of them hawana knowledge ya kuhandle loans, kwa sababu loans inahitaji effort, na kama huna effort unashinda kwa club. Hiyo siku yenye amepewa hiyo 27,000 atalala kwa club one week, hayuko kazi, akule pesa ishe. Zikiisha ataanza kung'ang'ana kujua vile namna atakomboa motorbike yake. Na pengine hao watu, mimi nimechunguza nikaona kwamba wanakuambia 27,000 na utalipa kwa miezi 4. 27,000 for 4 months. How much is that? Na interest yao ni 6%. What is that? That is a lot of money. So you find that young people, they are losing. Na anakuwekea kikwazo hapo katikati, anakuambia siku 5 zikipita hujalipa. So utapata kwamba pale kwa loan agreement amekwambia kwamba wewe utalipa 325 kila siku. So after 5 days hiyo pesa itakuwa kama ngiri mbili na kitu. Na immediately they call you. The following day, if you don't pay, they come for your motorbike. Inakaa 3 months and then they sell the amount that they want. That's how the young people, they are losing. And that's some of them, by losing their properties, they end up being displaced. Wanakuwa depressed. Wanarudi tena zero. That's the reason why I'm every time, every day, as I'm praying, naambia Mungu, kumbuka watoto wetu. Mama umezaa, mwingine amezaa, wewe umezaa, uko na mandugu, uko na masista. It is your high time you pray for them, watoke kwa ujinga kama huu, kwa sababu watu wa dunia, in many cases you find that these companies, they belong kwa watu ambao hawamjui Mungu, na huwa wanafanya watu wale wengine. Ndio maana unaona Biblia inasema kuna wengine watakaochukuliwa kufanya watumwa na wengine. So there is a level ya watu ambao hawajaokoka wanafanya wengine, hata wengine wameokoka kuwa watumwa, because that's the reason why God is saying watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima. Hajasema watu wangu wameangamia kwa sababu wamerogwa sana. Hajasema kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa sababu waganga ni wengi. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu kuna waganga mahali unaokaa ama mchawi. Anasema my people perish lack of knowledge, lack of wisdom. With the lack of wisdom, when you lack wisdom, the other time I told you wisdom is a gift from God. And when you are rewarded with gift, akikupea wisdom is a gift, it means you have to work out. Hiyo gift amekupea, lazima ufanyishe kazi. Now the knowledge that God is going to give you, that knowledge you are going to use it katika hali ya maisha yako, kujikomboa, to know this is right, this is wrong, na kujifanyia mahesabu. Ndio maana hata yeye mwenyewe alitoa kitabu inaitwa Mahesabu, kwa sababu kuna mahesabu yeye Mungu alifanya. Haikuwa tu hivyo, yeye ametoa kitabu cha mahesabu, na hata ukifungua hiyo kitabu tu, fungua tu mahali pamoja usome, utasikia ile hesabu anafanya. Fungua tu mstari yoyote kwa fungua mahali popote tu, fungua tu hivi usome any verse, utasikia kwamba kuna hesabu fulani anafanya hapo. There is a knowledge God is applying, and apply knowledge in terms of redeeming, delivering people of Israel. And apply knowledge in terms kumuita Musa. And apply knowledge kumuita Gideon. And apply knowledge kumuita Abraham. And apply knowledge kumuita Daudi. Why is he applying knowledge? Because hataki kufanya hesabu vibaya. Fungua tu chapter yote, hata fungua chapter 1:1. Chapter 1:1 usikie there is hesabu alifanya. Si kila kitu wewe unaingiza miguu, unaingia tu unafanya without Kutumia knowledge fulani. When you get saved, it bless you with a knowledge. Na hiyo knowledge ifahamu. Hii hekima anakupea ni ya kukusaidia katika hali ya hanga ya maisha yako. Ndio ili ujue namna ya kufanya decision ya kwamba hii kazi, kama wewe leo umeokoka na nikupate unafanya kazi kwa club, what that means? So the grace that is given us, it is a grace to help us to say, anasema hii neema itatusaidia kusema yes or no. When it comes in terms of decision, neema hii inakusaidia kusema yes or no. It is a wisdom. So I can say grace is a kind of wisdom. Ya kwamba neema ni hekima fulani. Kama the grace will descend in you, ikusaidie kusema no and yes in some occasions. Utajua hii ni mbaya na hii ni nzuri. Ni kama tu kupata mtu ambaye ameokoka wa praise and worship, anafanya kazi kwa club. Roho wa kujichanganya, you will not know. So mahesabu ni taa Mungu anaanzana nayo mpaka ametoa kitabu inaitwa Hesabu. Hebu read it. Read that verse, man. Chapter 1, 1 mpaka 2.
Hesabu 1:1 Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa
Ehe. Ehe. Bwana akanena na Musa
katika bara ya Sinai,
katika bara ya Sinai,
hemani kwa kukutania,
Elimani kwa kukutania.
kwa siku ya kwanza
Kwa siku ya kwanza, hesabu sasa, siku ya kwanza,
mwezi wa pili
mwezi wa pili,
mwaka wa pili
mwaka wa pili,
baada ya kutoka kwao nchi ya Misri,
baada ya wao kutoka kwa nchi ya Misri,
akawaambia,
akawaambia, fanyeni hesabu
fanyeni hesabu ya makutano wote
ya makutano yote ya wana wa Israeli
ya wana wa Israeli kwa kuandama jamaa zao
kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, hata hizo zihesabiwe
na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina ilivyo,
kama hesabu. Hebu sikiza mama, tulia hapo. Kama hesabu ya majina ilivyo, kumaanisha alikuwa na majina,
kila mtu mume kichwa
kila mtu mume kichwa
kwa kichwa.
kwa kichwa. Yaani anawaambia hata hizo majamaa zao waende wahesabiwe kulingana na vile majina ilikuwa. Then it means God had already the list, alikuwa na hesabu yao. Ndio maana anasema aende wahesabu wana wa Israeli, count them, wahesabu wote. Kwa nini anaandika kuhesabu? Why is he counting them? Kwa nini anawahesabu? Kwa sababu when it comes in terms of releasing grace and blessing, usije mtu akawacha nje. So God knows how many we are here. Na anajua baraka vile namna atakayoteremsha. Ndio akiteremsha hesabu, for example, nyinyi mmejihesabu hapo mkasema mko 10. Hence we are 11. So Mungu ni hesabu. God release 10 blessings. Nani atalaumiwa? Mwenye alihesabu. Wewe umehesabu ukaambia Mungu, tuko na watu 10 hapa. And we are 11 here. So when he is releasing blessings, atarelease watu ngapi? 10, si ndio? There is a one ambayo hatapata. So mimi nitalaumu nani? Mule alihesabu akapeana hesabu ya kwamba wewe huku ni hesabu. The reason why Mungu anaingiza ndani hesabu, hesabu is part of life. Lazima uwe na calculation in every part of your life, in every decision, lazima uhesabu. Ukipakua chakula, unaweza pakua bila kujua uko na watoto wangapi. Useme uweke masahani hapa, wewe uko na watoto 10 na uweke masahani 2 kwa meza, ndio umepakua. Watoto watakula wangapi? Ukishaona kai, kumbe niko na watoto 10 na nimepakulia wawili. Ni kweli unaweza pakulia hawa wawili, hiyo chakula ishi, si utaweka hiyo sahani, jaza jaza jaza, kule uongeze uongeze, Lakini after that utakumbuka ya kwamba mimi niko na watoto wengi. So if you want to do it in a right way, lazima uhesabu watoto ambao uko nao. The reason why God is anahesabu watoto wa Israeli so that he can know the people he has. My people wako wangapi? Watoto wangu wako wangapi? Mami, how many are they in your house? How many are they? Mtoto wa fulani wa fulani kwa nyumba yako wako wangapi? The reason why, the intention of God kusema wahesabiwe, it is to know how many are they niko na wao. Mungu anajua dunia mzima, mimi niko na watoto wangapi? He knows, he has the hesabu, the calculation ako nazo. Anajua the numbers, he has the numbers ya kwamba fulani fulani, na hii ndizo jamii niko nazo ulimwenguni. The reason why anahesabu when it comes in terms of sharing the glory, in terms of sharing the grace, sharing the protection. The other day I told you that wewe umeokoka, anaanza kuallocate malaika waanze kukusaidia mahali uko na kukulinda. If hauko umehesabiwa, hakuna malaika ambaye ameallocatiwa kwako. Ndio nimekuambia kuna hesabu Mungu anafanya. There is a method that God is using to bless you and tuhakikishe kwamba wewe umevaa na wewe umevaa. Ili mimi nivae, there is, na wewe uvae a good dress that you have umedress. Ni hesabu Mungu anafanya. Kwa nini? Anatuambia don't worry about what will you wear and what will you eat. Ndio maana anawaambia amka asubuhi, tafuta risk ya kila siku. Ya kesho anajua. Anahesabu ya kesho. Anasema anajua ya kesho. Ya kesho anajua. So ina ishara ya kwamba huyu Mungu anahesabu ya kesho. Calculations za kesho anajua. Akaambia wana wa Israeli, maana ndio hii, mkule tu na muachane nayo hata msitafute. And then unfortunately wao, Mungu alijua amerelease mana yenye itaisha leo na ikichukua tena uweke kwa sababu ya kesho itaharibika. But they did not know amerelease chakula ambacho chatakiwa kukulwa leo na kikichukuliwa kiwekwe, uende wewe ufiche kwenye utafiti ukisema ai, kesho hakutakuwa. He knew I will still provide tomorrow for them. But they did not know. Hesabu yao ilikuwa leo tunakula, tuweke kwa sondo, iishe tu na tufiche kesho tukule. But they hakujua intention ya Mungu ya kwamba leo I'm releasing manna for today. Mimi ile mana naachilia leo ni ya leo. Kwa hivyo mkule, lakini msiweke na msibebe. Nyinyi mkule for today, tomorrow I'm going to provide for you. But they did not know. Kuliko wafanye kile, ndio maana nakwambia Daudi alikuwa anatii sauti ya Mungu. Kile ambacho Mungu ameongea anatii. So you are supposed to tii kile mtu Mungu amenena. Mungu akisema leo, amka, tafuta riziki ya kila siku ya leo, tafuta ya leo. Haleluya. Anajua kesho namna atakaofanya. Hao wanachukua, wanaweka, wanajiwekea wao wenyewe. Wana hawana fridge. Hakuna fridge ya kuweka baraka za Mungu. Hallelujah. That manna was a blessing from God. Na wao hawakuwa na fridge yenye inaweza preserve the blessing of God. Nobody has a fridge to preserve the blessing of God. The blessing of God are preserved in you. Ndani yako ambapo ni hekalu, anasema miili yenu, that is a fridge. Miili yenu ni hekalu ya Mungu. That means that is a fridge of God. That is where the blessing of God are preserved. So huwezi chukua mana uweke mahali hakuna fridge. That time when kwani kulikuwa na fridge? Na hata wote wao wangetoa fridge wapi? Have you imagine the people of Israel, the way they were many? Hata wamesimama hivi kila mtu ako na fridge. Mimi najiwekea nikule kesho. Hata kama wangeweka kwa fridge, that food was for today, not for tomorrow. That is the reason why walikuwa wanachukua wanaweka zinaharibika. It's good sometimes to listen God. Tujifunze mara nyingine kumsikiza Mungu. Ndio Mungu akitoa ushuhuda, anajua nani anamtolea ushuhuda. Is a man of my own heart. A man of my own heart. A man of my own heart. Then it means your heart is being connected to God.
Wewe umeunganishwa na Mungu ili ufanye kazi za Mungu. Wakati uliokoka uliunganishwa na Mungu. You become a man of God with his own heart. You are now becoming a transporter. Unaanza kutransport the word of God. A man of my own heart. So when Mungu anakutumia ujumbe ukae kwa roho yako, ujumbe ambao umetoka mbinguni, anasema the message is not in heaven, the message is around you. Na anatuma message inakuja inakaa na wewe, so that you can transport the message to the people of Israel. It doesn't matter whether you know how to speak or not, lakini yeye atakupa message. Musa anamlalamikia, ai, hata sijui kuongea, lakini Mungu anamwambia I am with you. Hallelujah. I am with you. Hallelujah. I am with you. Hebu soma hiyo Hesabu 2:1. 1 mpaka 2. Hesabu 2. I want to show you calculation that God is doing. Anafanya calculation fulani. Chapter 2, 1 to 2. There is calculation in everything. In everything. Kuna calculation Mungu anafanya. You cannot just bless you without a reason. If it, kama tunaambiwa he called us with a reason and with a purpose. So he knew the reason why he's calling us. Anajua kwa nini mami mimi nimekuita. He know the reason why he has blessed you with that son. Anajua kwa nini mimi nimekubariki na wewe mtoto. So anajua. He know the reason why you are mahali uko, mahali unafanya kazi, chochote unafanya. He know the reason why you are doing that. Mungu anajua the reason why you are lacking job. Anajua there is a calculation. So umesikia lazima aondoe wengine, ingize wengine. Kwa hivyo kuna calculation anafanya. Mimi naondoa Sauli ama naondoa Paulo. There is a business that you want. Na hiyo business unataka kuna mtu amehold mami. So there is a calculation that God is doing. Anafanya hii calculation na kwamba mimi natoa Paulo ama Sauli niingize mami pale. So that you can do that work. Na ili uwe anaweza kuondolea mtu, mark this word, andika mahali, ili uwe anaweza ondoa mtu huyu ndio akuingize pale, lazima umtii na ufuate sheria zake, na lazima umpende, na lazima roho yako, moyo wako umpende. That is what we call love of God. Anaweza kupenda sana, akikupenda sana anakuinua. That is why you can see there is a calculation zilifanywa mbinguni. And they decided that kwa sababu wale wengi mlio ulimwenguni, shetani akatupa ulimwenguni. They again went back to the table. Waangalie then how, ni nani tutakayemtuma? Nani tutakayemtuma? Calculations zikafanya. When they are in the table, Jesus Christ said, no, my God, send me. Nitume. Na Mungu anasema nikapeana mwana wangu wa pekee ili yule amwamini, yule atakayemkubali. Yes, the sense there, nani atakayemkubali? Calculations. Nani atakayemkubali? Then there are consequences. If you don't accept him, you will perish. Usipomkubali, hakuna tena, you will perish. Na perish means, leo hii si unaona watu wako na pesa wanakufa. Hebu imagine Bob Collymore. How much that guy used to have? He used to have 10 million per month. Ongeza allowance na marufurufu, majibu yangu. How much is that? That guy alikuwa na pesa. Nafikiri aliacha pesa ngapi? He was a CEO of Safaricom. So Bob Collymore, he had money. Pesa alikuwa nayo. But hakununua afya. Let me show you something. Angenunua afya. Alafu those men wenye walikuwa wamesurround Bob Collymore, akina likes of Uhuru Kenyatta, anamuuliza Bob Collymore, what are we going to do? Is there any other hospital that I can take you? Listen that. Is there any other hospital I can take you? That guy anaenda aenda anamwambia no, I've gone home the hospitals on earth. Ya kwamba nimetembea dunia yote, hospitali zote za dunia yote na sijapata hospitali. But that man, he was not saved. Kuongea ukweli, he was not saved, by the way. There is a calculation. Angefanya kwamba kama nimejaribu hospitali zote, sinijaribu ya Yesu. Sinijaribu hospitali ya Yesu. Sinijaribu ya Yesu. Na there was no any man. Wale ambao wanamzingira hata wao hawajaokoka.
So they could not tell him that so jaribu Yesu. Nobody was there to tell him jaribu Yesu. So he suffered until he died. Angalia marafiki unaotembea na wao. Angalia marafiki unaotembea na wao. Wanaweza wakakusaidia na pesa, lakini hawezi kusaidia na msaada wa uponyaji. Mungu wanaweza wakasimama na wewe wakati wa shida, lakini hawawezi simama na wewe. Wanaweza simama na wewe na pesa, lakini hawawezi simama na wewe kukuitishia uponyaji kutoka kwa Mungu. The only thing that they can do, it is to provide money for you. Anything that you want, but healing. Madaktari wao wanatibu tu na wanakaa kando. Hata daktari utasikia anakuambia kazi yetu ni kutibu, kuponya ni Mungu. It means they honor the healing of God. The way God heals. Na ushaisikia daktari amekwambia ati mimi natibu, Mungu anaponya. You will be healed. Utaponywa. Automatically that man believe in God. That God can heal. Atakuwa anaamini ya kwamba Yesu anaweza ponya. Listen, Hesabu 2:2, 1, 2.
Bwana akanena na Musa
Sikia tena, ameanza tena akunena tena na Musa
na Haruni.
na Harun. Hesabu tena. Kwa sasa in chapter 1, in chapter 1. Yes, hebu rudi chapter 1, lakini nataka kuonyesha hapo. Nasoma tu kwa Kisungu.
Now the Lord spoke to Moses in the wilderness of Sinai.
Haya, tulia hapo. Hapa anaongea na Musa peke yake. In chapter 1 anaongea na Musa peke yake. Si ndio? Chapter 2 twende mami. Hesabu sasa. Kuna uzito, kuna huu ujumbe analeta chapter 1, Musa anaweza akaubeba peke yake. Lakini ujumbe wa chapter 2 Musa hawezi beba peke yake. Lazima aongeze mtu mwingine ndio aweze kubeba hiyo ujumbe. Hebu sikia.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia,
Bwana akanena na Musa na Harun, ameongeza another man of God there. Harun na akamwambia,
wana wa Israeli watapanga kila mtu penye beramu yake mwenyewe na alama za nyumba za baba zao, kuikabili hema ya kukutania, ndipo watakapopanga na kuizunguka pande zote.
ehe, ehe, ehe. Haya, tulia hapo. There is a work amepeana hapo, ndio? Kuna kazi amepeana hapo. Hesabu, hesabu. Anaongeza Aroni na anamwambia waende wakiweka alama kwa kila nyumba na kuzunguka. So Musa hangefanya hii kazi peke yake. But God kwa hesabu zake akaona lazima tuongeze Aroni. You know, hiyo kitabu ni ajabu. Eh? Nikuonyeshe ni ajabu aje. So, soma chapter 3 uone. Uzito vile unaenda ukiingia. Soma chapter 3. Chapter 3 1. I just want to show you.
Basi vizazi vya Haruni na Musa, siku hiyo Bwana aliyosema na Musa katika mlima wa Sinai ni hiki.
Ehe. Ehe.
Tena majina ya hao wana wa Haruni ni haya.
Aya, tulia. Katika chapter 3 anatumia Musa na Aroni. Chapter 1 anaambia Musa peke yake, peana majina. Haleluya. Sasa hapa chapter 3 hesabu inafanywa na Musa na nani? Na Aroni. Hesabu, calculations, calculations. You are supposed to calculate like God because you are being given the knowledge of God. Anawasambazia knowledge. When you get saved, anashare glory na wewe and analearn na knowledge with you. Because hataki your life to remain the same. Anataka in every level of your life, you are able to make a decision that is worthy a decision. Unaweza fanya decision mami, yenye a decision itafanya familia yako isimame. It is because you are carrying a knowledge of God. Akatuambia, hebu nikuonyeshe kitu tuko kwa na nimalizie hapo. Umebarikiwa. Haleluya. Nani amebarikiwa? I'm finishing.
I'm finishing. Hallelujah. Ephesians 5, hiyo ya Kiswahili tu mami. 5, 15 and 16. There is carefulness ambayo anaambia mwanadamu awe makini sana kwa yale anayoyafanya. Uwe mwerevu bali si mjinga, kwa sababu anajua every mwisho anamalizia anasema because days are evil, kwa sababu siku ni mbaya. So we need to be able to kuwe na numbers. We are able to number every station of our life. We are able to handle. Uko tayari mami kupambana na kila hali ya maisha yako kwa sababu hesabu unayo. But if you lack the knowledge of calculation, utafail in life. Tusomee mami, nimalizie.
Chapter 5 verse.
15, 16.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima,
Hebu sikia, si kama watu wasio na hekima, bali watu wana hekima.
mkiukomboa wakati,
Kwanza mkiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zamani hizi, siku ambazo tuko, in other words, siku ambazo tuko ni za uovu, because days are evil. Calculation. Mami, kama hutahesabu na hutafanya calculation ya wale watu utatembea na wao, ndoa yako itaharibika. And let me give you one thing for those who are married. Unaona wewe uko na bwana, umeolewa, uko na bwana, lakini wewe unatembea na wale hawana bwana. Ule mtu anakupea advice is the one who is not married. So anakuambia wanaume hawa hata hawawezi kupeleka mahali. Unfortunately, mami, uko na bwana yako kwa nyumba. What will stick on your mind is what? Utaanza kugain what is in his mind. Kile katoto kazaliwa kwa ajili yake. By the way, unaona marafiki unatembea na wao, unafanana na wao. Mimi I decided to work with pastors. Did I look like pastor? At that time, sikuwa na pastor yoyote. Na hata singehubiri. But I decided to make the men of God to be my friends. So in many cases you find in my phone, the one I'm calling is the man of God. So I'm being equipped by the friends ambao wamenisurround, ambao they are the man of God. So hata kazi unayoifanya mami, angalia your friends. They may make your job fail. Kuna mtu anapoteza kazi kwa sababu ya kutembea na watu hawana kazi. Natembea na mtu hana kazi na mtu hamjui Mungu na hapendi Mungu. Katika hii Biblia zetu nasema na wasio mcha Mungu, ambao hampendi Mungu. Kwa hivyo akarudi tena Isaya akaambiwa usitembee kama wao. Don't walk like them. Don't speak like them. Usinene kama wao. Huyu Daudi tumemzungumzia leo, akasema wewe mwenye haki jiepushe sana na maovu. Maovu kama wangapi? Kutembea na watu wasiomjua Bwana, kwa sababu they will pull down, watakushawishi utembee utoke katika presence ya Mungu, and then you start doing like them. Wewe utatokea wapi? What will happen in your life? Hebu sikia, in this life calculation sasa tumeanza calculation right now from now, kwenda na mbele mpaka mahali Mungu atasema no ama yes. There is a way Mungu amekutengenezea, and there is no day your life should come down.
Kama ni kwenda mbele, mami, ni kwenda mbele. Sawa. Ati leo ulikuwa unazaa, kesho umekuwa huwezi zaa. Unaweza? Leo ulikuwa na kazi. Hata ni kweli. Katika hii safari ya Mungu, you lose so many things. Because enemies are there fighting for you. Vile tumesema leo, wanasaka nafsi yako. Ni kweli wanasaka nafsi yako. Ni kweli wataweza kusaka na wakupate na wakuingize katika shimo ya uharibifu. Lakini God is there to protect you. Unaweza ukapoteza kazi ndugu yangu, lakini still God is with you. Kazi haiwezi kufanya Mungu ataachana na wewe. Hata kazi ni vitu za dunia. So God loves you so much. Hallelujah. Be careful on how you do things. Do as a wise man. Be wise in every decision you are making. Simama tuombe. In Corinthians 2:5, Corinthians 2, 5:7, Bible said, for we live by faith, not by sight. This life we are living today, it is spiritual life. Tunakaa maisha ya kiroho. Na kama Mungu ni roho, lazima tutembee katika kila roho. Tutembee katika roho. Maisha ya kiroho yanapreserviwa na mambo ya kiroho. Your spiritual life will be preserved with spiritual things. Maisha ya kiroho unayokaa yatahifadhiwa na mambo ya kiroho ambayo unafanya. Because this life ni spiritual. Tunaishi kwa imani. Kwa hivyo lazima tuwe tunaunganika na mambo ya kiimani. Si ndio? Na Mungu atusaidie. I want to pray for you. Before I pray for you, today you have heard the word of God. Na vile leo imekuja in another dimension. Si kama zile siku zingine. Mwambie Mungu, I have heard your word. Umenifundisha siku ya leo. And everything ambacho umenifundisha nataka kitimie katika maisha yangu. Mwambie Bwana, umemsikia na tumefika tamati ya ibada, na utaki utoke ibadani bure, unatoka utoke na kakitu. I'm just giving you 2 minutes. You pray for yourself, and then I pray and I finish. Kila mtu aongee na Mungu. Mwambie Mungu, whatever you want God to do in your life, whatever you want God to do in your life, today that is what he's going to do. Hicho ndicho atakachokifanya. Kile utakachozungumza na roho yako, kile utakachozungumza na roho yako, that is what God is going to do in your life. That is what God is going to do in your life. That is what God is going to do in your life. Hicho ndicho Mungu atakachokifanya katika maisha yako. Ukimwambia Mungu, simama na hali yangu, hii hali ninayopitia ni ngumu. That is what he's going to do. Mwambie Mungu, nataka baraka zake. That is what God is going to do. Mwambie Mungu na madeni mengi. That is what he's going to do. He's going to pay your debts. Atakulipia deni namna alivyolipa kabla ya misingi kweli. The Spirit of God. Roho Bwana, shuka mahali hapa, zungumza na nafsi za watu wako. Wamesikia neno lako, umenitumia kama chombo kupitisha ujumbe ambayo ulitaka leo wasikie. Bali Baba, ninapomaliza, naomba utembelee roho zao, zungumza na upatane na haja za mioyo yao. Some of us tuko only by. Watoto wetu nyumbani wanateseka. Mungu, usiruhusu watoto wetu wateseke. Usiruhusu madawa imalize watoto wetu. Usiruhusu madawa imalize mababa zetu. Usiruhusu madawa imalize vijana wetu. Usiruhusu Bwana mambo ambayo ulimwengu yamalize watu wako. Usiruhusu ulimwengu tushinde. Usiruhusu ulimwengu tushinde. Bwana, usiruhusu mabaya yatupate. Bwana, usiruhusu mabaya yatupate. Wengine shida zimetukumba, hatuna watu wa kuambia, bali wewe Baba, wewe ndiye tunaye ambaye tunaweza muelezea habari yetu. Bwana, tusikize wakati tunapoomba, tusikize Bwana. I'm praying for this ministry, Lord. Naombea huduma hii, naombea huduma hii. Kutana na haja ya mtumishi wako anayesimamia hii huduma Bwana. Unamjua, unaelewa jamii yake, unawajua washirika ambao umempa. Yesu aliwapa utukufu wale ambao ulimpa. Sisi tukiwa wamoja, tukiunganika na Yesu, the ministry will stand again. Restoration, grace, peace, joy, and great things should now be happening in this house. Great things should be now happening in this house. Inua watu watakaoendeleza injili katika hii nyumba, vijana wetu, wamama wetu, na kila mmoja amewakilisha jamii yake mahali hapa. Namwombea amani nyumbani, namwombea neema, namwombea kibali, namwombea ushindi, namwombea kukaa na wewe, namwombea kutembea na yeye na kumpigania kila mara. Ninapomaliza, maliza na mimi. Asante Bwana, asante Bwana. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Thank you very much. Mom, thank you.